Chochote kisema wananijua. Mimi kwanza nyumbani kwetu Mbeya nilikuwa handsome wa kwanza. Yaani handsome wa kwanza mkoani kwetu Mbeya. Mkuu wa mkoa akasema nataka niwashindanishe. Nani handsome vijana katika vijana wote kuanzia miaka 28, kuanzia miaka 18 mpaka 30, ni kijana gani anaongoza kwa handsome? Mimi nitokea mimi nilikuwa wa kwanza. Yaani kwa handsome mkoa mzima wa Mbeya nilikuwa handsome wa kwanza. Mkoa mzima nyumbani. Mimi nilikuwa handsome wa kwanza, alafu mkuu wa mkoa ni mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa akasema basi nakupa binti yako. Nikasema hapana, usinipe binti yako kwa sababu mimi umri wa kuoa bado haujafika, nina miaka 32, umri wa kuoa bado sijafika. Akasema ananipa gari, mimi nimekataa gari. Mimi nimekataa gari, mpaka mtu anakataa gari, mpaka anakataa nyumba anakataa. Unajua na maisha anajiamini, anajua anasumbua watu. Sasa unanipangiaje, mnakuja juu tuone nikupe ushauri. Nikupe ushauri, nipe ushauri mimi. Mimi nilikuwa nikitembea vumbi zinarudi nyuma. Pap, pap, pap. Afu mimi naenda mbele, mimi naenda mbele. Alafu kuna kipindi kasema Mungu nimeusipenda kidogo na vibes nika kidogo natikisa namna hii. Alafu ni mwanaume. Mungu akasema nitakuharibu nikikupa FC ukitembea ukitikisa nitakutongoza. Kweli bwana. Mungu wangu ana nguvu. Mungu wangu kaona, huyu kijana wangu anachomba sio. Nimpe makalio. Makalio simpi, nampa wensa. Mungu akanipa pesa. Ndio maana niona hapa. Nimetulia, nimechini na wana. Nimechini. Sipige bangi, sivuti shisha, sili ganja, niko fresh najiamini, najikubali. Wewe kama unanimaindi ni maindi, lakini demu wako ananitaka, afu mimi simtaki. Ya yo yo, kama kulapu tunalapu wanangu ye.